Na serikali ya Marekani imetoa msaada wa zaidi ya shillingi milioni 150 kwa taifa la Kenya ili kupiga jeki juhudi zinazoendelea za kukabiliana na athari za mafuriko kote nchini. Kulingana na balozi wa Marekani nchini Kenya, Meg Whitman, katikati ya pesa hizo milioni 38 zitatengwa ili kuunga mkono juhudi za shirika la Msalaba Mwekundu. Anajiri wakati serikali imetangaza kuwa vifo 6 zaidi vimeripotiwa katika kipindi cha siku 3 zilizopita na kuongeza idadi ya vifo vinavyotokana na mafuriko kufikia 174. Akizungumza wakati wa mkutano wa pamoja na wanahabari na balozi wa Marekani, msemaji wa serikali Isaac Mwaura alitahadharisha wakazi wa kaunti ya Kilifi na kuwataka wao kujiepusha na maafa kufuatia mvua inayotarajiwa kunyesha maeneo ya pwani na hasa katika kaunti ya Kilifi kuanza leo.
We regret to announce that 6 more deaths reported in the first 3 days, raising the flood-related toll to 174 deaths. 2 deaths, is a mother and child, were as a result of landslide in Gurunga village in Kiambu County, while the other 4 Kenyans died in a gold mine in Kurutiange village, Bukira North, Migori County. Is a mine issue. We strongly caution Kenyans against working in mines during rainy seasons and to strictly adhere to alerts and guidelines to avert more fatalities and injuries. Kulingana na utabiri wa hali ya anga, kutakuwa na mvua ambao utaendelea kunyesha kutokea leo tarehe 19 mpaka tarehe 23 Disemba, hususan upande wa Kilifi. Kwa hivyo watu wa Kilifi, kaunti ya Kilifi, tujitahadharishe zaidi na tujihadhari kabisa kwa sababu hatutaki kuwa na maafa mengine.
This new funding is on top of the 120 billion Kenyan shillings the United States provided to support the emergency response and long-term resilience to the drought over the past 3 years. We're proud of our association with the Kenyan government. Our hearts go out to the Kenyan people, and we want to do everything we can to relieve that suffering and partner with great partners like the Kenya Red Cross.